Sisi wananchi hasa wa huku chini vijijini huku huwa hatuelewi manufaa ya moja kwa moja juu ya uwekezaji huu. Tunashindwa kufahamu kwa sababu hatupati ufafanuzi kwamba tukiwekeza kwenye ardhi, tukiwekeza kwenye bahari, tukiwekeza kwenye mito, faida yake hasa itakuwa ni nini? Yaani huwa hatuelekezwi. Tunaona wakati mwingine kama tunashindwa kuelewa hicho kitu.
Serikali imetafuta wadau kuwekeza kwenye bandari, ila mchakato umeendelea, bunge limebariki na mambo mengine yanaendelea, ila kuna wengine tena unakuta wanaibuka hapo hapo wanazungumza kusema kama kile kinachofanyika sio. Kwa hiyo wananchi wa kawaida wasipopewa elimu na kuelekezwa uhalisia uko wapi, wanaweza wakapotoshwa na kujikuta wanaenda kwenye mkumbo ambao sio sahihi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nilikuwa naomba pia hilo ugusie kuelezea angalau uhalisia wake ukoje na hili jambo limekaa kwa namna gani, ili wananchi wa kawaida tupate kuelewa kusema kwamba hili jambo linalofanywa na serikali ni jambo la heri kwa sababu 1, 2, 3.
Mimi ni mbunge wenu, mlinipigia kura na niliapa, na bungeni nilikuwemo siku zote. Hata wakati tunajadili mjadala huo nilikuwemo, hata wakati hiyo hoja imewasilishwa nilikuwemo na niliisikiliza vizuri, na hata hiyo taratibu niliisoma na ninaielewa vizuri. Leo nitajaribu. Mimi niliapa ubunge, tunaapishwa pale, unashika Biblia, na mimi sichukulii Biblia kama ni kitabu tu cha kawaida. Nikiapa namaanisha kwa sababu mimi ni Mkristo. Sasa nitakachowaambia ndio ukweli ambao mimi naujua. Nyinyi watu wa Kiwalamo mkinisikiliza mkanielewa, huo ndio ukweli ambao mimi naujua. Jambo la kwanza, hakuna bandari iliyopangishwa mpaka saizi. Jambo la pili, hamna bandari iliyouzwa mpaka saizi. Na jambo la tatu, hamna mkataba wa upangishaji wowote ulioingiwa mpaka sasa hivi. Kilichofanyika ni hiki. Huko siku za nyuma, miaka mingi tu iliyopita hivi, bandari yetu ina vitu vinaitwa gati. Inopeni gati mlemo wakuta nige gati nda. Si gati. Gati ni milango ya kushushia mizigo. Kwa hiyo kuna kwa na gati namba 1, gati namba 2, namba 3 labda mpaka 17. Kwa hiyo hizo ni gati, sio gati. Sehemu kuingira name bite kuvasa tsilanda. Sasa serikali miaka ya nyuma iliona haiwezi kuendesha gati zote. Kwa hiyo ikachukua gati 5 ikapangisha shirika linaitwa TICS. Lile shirika lilipanga karibu miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo tayari milango mitano ilikuwa haiendeshwi na serikali, ilikuwa inaendeshwa na kampuni inaitwa TICS. Ila ile milango mingine serikali ikaendelea kuendesha kwa sababu ilikuwa na uwezo wa kuendesha hii michache. Lakini TICS walipewa masharti ya kuboresha zile gati ili ziweze kushusha mizigo mingi kwa wakati mmoja. Kwa mfano sisi hapa Tanzania meli ili ishushe mzigo wakati mwingine inakaa hata siku 6 7 huko. Lakini walimwambia boresha ili muda wa kushusha mizigo uwe mfupi, ili meli nyingi zaidi ziingie kwenye nchi yetu. Kwa hiyo alipopanga, kadiri muda unavyoendelea yule mpangaji alikuwa hafanyi kazi vizuri. Kwa hiyo mwaka jana huyu mpangaji akamaliza muda wake. Sasa mtu akimaliza muda wake, si hata nyewe kuna wengine mnapangishaga nyumba. Si kama humtaki unamwambia bwana ondoka. TICS wakaondolewa pale, na kwa hiyo huo upangishaji hauanzi, ulikuwepo ila huyo mpangaji aliondoka. Kwa nyewe mnaoelewa elewa mnajua wakitaja hiyo DP World wanataja na TICS. Hii TICS ndio iliyokuwa imepanga mwanzo na ndio ilimaliza muda wake mwaka jana na ndio iliyoondoka. Kwa hiyo kukawa na hizo gati ambazo TICS walikuwa wamepanga, si zinakuwa ziko wazi. Hadi hapo mmenielewa? Kwa hiyo mpaka tunapozungumza leo zile hajapanga mtu. Ukienda bandarini leo humkuti mtu kwa sababu zile alipanga TICS na TICS kamaliza muda wake. Sasa serikali ina taratibu zake za kutafuta wawekezaji wengine ili waje wapange. Wakija kupanga, serikali itapata faida kwa sababu kwanza italipwa. Yule mpangaji sana analipa. Wewe ukipangisha si unalipa kodi. Yule mpangaji atalipa. Lakini kwa sababu analipa kuingiza mizigo, kadiri mizigo mingi inavyoingia ndivyo sisi tunavyopata kodi, ushuru na vitu vingine. Sasa wakati wa kutafuta, wataalamu wakawa wameona kwamba kuna kampuni iko Dubai ina uwezo wa kuja kuwekeza Tanzania. Wakamueleza Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais akasema kabla hatujapangisha Mimi nitaenda kuongea na rais wa Dubai ili ajue kuna kampuni kwenye nchi yake itakayokuja kupanga kwetu. Rais wa Dubai na rais wetu wakakaa wakazungumza, bwana najua kwako kuna bandari na kuna kampuni ya kwangu huku itakuja kupanga. Na rais wetu akasema kweli kuna kampuni yangu bandari yangu inatafuta mtu wa kupanga. Kama wewe una uwezo wa kukizi vigezo na masharti kwenye kampuni hiyo itakayokuja, karibu. Kukaribishana kwa serikali huwa hakui kwa mdomo, kunakuwa kwa maandishi. Yaani karibu kampuni ya nchi yako ije ipange kwenye nchi yangu. Sasa yale mazungumzo huwa yako kwa maandishi, ndio tunaita makubaliano ya nchi na nchi, ili kampuni za hizo nchi ziweze kupangishana. Ndiyo ambayo Mheshimiwa Rais aliyafanya. Sasa rais kwenda kuongea na yule ni kwamba hizi kampuni nyingine ukiichukua tu kwenye nchi ya mtu, kesho una mgogoro, utaenda na kumwambia kwamba bwana, kuna kampuni yako ilikuja. Si ni bora uongee mapema na rais wao ajue kuna kampuni yake huko. Hata kesho kukiwa na mgogoro, si ndio utaenda kumwambia? Hapo rais jamani alikosea? Hakukosea. Walipozungumza rais akarudi. Akaona nimekubaliana kufanya mazungumzo ili kampuni za Dubai zije, acha nipeleke bungeni wananchi wawakilishi wajue kilichomo kwenye hayo makubaliano. Akaleta. Sisi tukasema sawa, kama tayari hayo mazungumzo yameshafanyika na kwa kweli tunaona bandari ina sehemu ambazo ni za kupangisha, ije hiyo kampuni izungumze na mamlaka ya bandari, wawekeane masharti, wawekeane mikataba ambayo pia hata sisi wabunge tulitoa ushauri wetu, iwe ya muda gani, iwe ni shingapi, kipi kipangishwe, kipi kisipangishwe. Tulichangia mle bungeni na wengi mlisikia. Tukamaliza. Tulipomaliza tumeiachia serikali, mamlaka ya bandari ya Tanzania iongee na hiyo kampuni ya Dubai, utengenezwe mkataba. Huo mkataba ndio utakaopangisha zile gati ambazo TICTS walikuwa wamefanyeje, wamepanga. Huo mkataba ndio mazungumzo yanaendelea. Kwa hiyo huo mkataba bado haujasainiwa, na huo mkataba hata kabla haujasainiwa sisi wabunge tutauona. Mimi kwa vipimo vyangu sikuona kama hizo hatua zina changamoto yoyote popote, kwa sababu ni hatua ambazo zimekaa vizuri kabisa na zina uwazi na kila kitu kinapita, na sisi wawakilishi wenu tunaona. Lakini jambo lingine, hii kampuni ambayo inataka kuja kupanga imeshapanga kwenye nchi kadhaa. Kulikuwa na nchi nyingine ambazo zingetamani hiyo kampuni ipange kwao ili mizigo ishushiwe kwao, na hawawezi kupenda Tanzania kufanikiwa. Hili la upotoshaji limeshatokea hata siku za nyuma. Tulikuwa wakati ule bomba la mafuta linataka kujengwa, watu wanaanza kusema kutakuwa na athari za mazingira, sijui nini, lakini lengo lilikuwa tu Tanzania isipitishe bomba la mafuta kuelekea kule bandarini ambalo pia litatuletea mapato makubwa. Wakati tunaanza kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, tulipingwa kutakuwa na athari ya mazingira sijui nini, lakini lengo ni kuturudisha tu nyuma. Kwa kuna watu wa nchi nyingine wasioitakia mema Tanzania. Lakini wa pili ni hao waliokuwa wamefanyeje, wamepanga, si wameondoka. Na wenyewe sio lazima kwamba wamefurahi, maana walikuwa wanataka kuendelea, na wenyewe wanaweza pia kupotosha. Mimi nataka niwahakikishie, sisi wabunge mmetuchagua ni Watanzania, na kweli sisi wabunge si kwamba tunaichukia hii nchi kwa namna yoyote ile, kwamba tuone inauzwa alafu tutulie tu mle bungeni tuache ifanywe hivi.